Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya bahari duniani. Pia Tanzania imechaguliwa kuwa makamu wa rais wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na leo katika mashinani tutakwenda kwa Aminata, mhudumu wa kibinadamu wa shirika la OCHA nchini Burkina Faso. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ikiwa leo ni siku ya bahari duniani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa maadhimisho ya siku hii ametoa wito wa kuacha kuchafua bahari, kwani kuna waathiri wanufaika wa bahari ambao wengi zaidi ni wafanyabiashara wadogo, hasa kutoka katika nchi zinazoendelea. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Maisha na kipato ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya bahari duniani, lengo likiwa ni kusisitiza umuhimu wa kulinda bahari, kwani inasaidia kwenye maisha ya kitamaduni na kiuchumi ulimwenguni kote. Zaidi ya watu bilioni 3 wanategemea bahari kupata mapato yao, idadi kubwa wakiwa katika nchi zinazoendelea. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake kwa njia ya video kuhusu siku hii imehimiza kukomeshwa kwa uchafuzi wa bahari akisema,
The recently issued Second World Ocean Assessment confirmed that many of the benefits that the world ocean provides to humankind are being undermined by our own actions.
tathmini ya pili iliyofanyika hivi karibuni ya bahari ulimwenguni ilithibitisha kuwa pamoja na faida nyingi ambazo bahari hutoa kwa wanadamu, lakini ni sisi ndio tunaidhoofisha kwa matendo yetu wenyewe.
Oceans are choking by plastic waste, which can be found from the remotest atolls to the deepest ocean trenches.
Guterres ameeleza masikitiko yake jinsi bahari zinavyosongwa na taka za plastiki ambazo zinaonekana kila kona, iwe kwenye matumbawe hadi kina cha bahari. Akizungumzia suala la upotevu wa fedha amesema
Overfishing is causing an annual loss of almost $90 billion US in net.
uvuvi kupitia kiasi unasababisha upotevu wa karibu dola bilioni 90 kila mwaka katika faida, ambao pia huongeza hatari kwa wanawake ambao ni muhimu kwa ustahimilivu wa biashara ndogo ndogo za uvuvi. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amegusia umuhimu wa kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu, kukaribia kufikia lengo la kiwango cha digrii 1.5 cha mkataba wa Paris na kuhakikisha afya ya bahari kwa sasa na vizazi vinavyokuja. Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya bahari duniani yanakuja wakati ulimwengu unakabiliwa na ugonjwa wa COVID-19, janga la hali ya hewa na kuendelea kwa uharibifu wa rasilimali za bahari na majini utokanao na binadamu.
Tanzania pia imechaguliwa kuwa makamu wa rais wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA utakaoanza tarehe mosi mwezi Septemba mwaka huu. Uchaguzi huo umefanywa na nchi wanachama, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa makamu marais 9 wa mkutano huo utakaoongozwa na rais wa mkutano huo wa 76 Abdullah Shahid kutoka Maldives. Tanzania pia imechaguliwa kuwa mjumbe wa miaka mitatu wa Baraza la Kiuchumi na Kijamii la Umoja wa Mataifa ECOSOC kuanzia tarehe mosi ya mwezi Januari mwaka wa 2022. Akizungumzia uchaguzi huo, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Profesa Kenneth Gaston amesema
Kuteuliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa miongoni mwa makamu wa rais wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la 76 kwa maana ya UNGA 76 ambayo itaanza Septemba mwaka huu, pamoja na kuchaguliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 54 zinazounda kamati ya uchumi na jamii kwa maana ya Economic and Social Council ECOSOC ya Umoja wa Mataifa ni ishara moja nzuri ya nafasi ambayo Tanzania inayo katika medani za kimataifa na kuaminika kwake hasa katika wanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini pia inaipa nafasi nzuri sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza sera yake ya mambo ya nchi za nje, ukizingatia kwamba miongoni mwa shughuli za ECOSOC kwa mfano ni kuratibu miradi yote ya uchumi ya Umoja wa Mataifa na mashirika yake yote kwa maana ya specialized agencies zote za Umoja wa Mataifa kama UNICEF, UNDP na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa katika uratibu huo, hii inatusaidia kama nchi Kuweza kuweka mikakati mizuri katika kutekeleza sera yetu, hasa sera yetu ya diplomasia ya uchumi. Lakini zaidi ya yote, kama makamu wa rais wa Baraza Kuu la UNGA la 76, maana yake ni kwamba Tanzania itashiriki katika kuratibu na kuendesha vikao na shughuli zote za mijadala na mikutano katika mkutano huu wa 76 ambao unaanza Septemba mwaka huu, lakini pia wanachama wetu katika ECOSOC unaanza mwaka kesho na ni wa muda wa miaka 3 kuanzia mwaka 2022.
Punde ni mashinani, ambapo leo tunaelekea nchini Burkina Faso kwa mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Udhibiti wa taka ngumu ikiwemo za plastiki ni changamoto kubwa katika kambi ya wakimbizi wa Rohingya ya Cox's Bazar nchini Bangladesh, na hasa kwa kuzingatia kwamba kambi hiyo ina msongamano na hakuna sehemu maalum ya kutupa taka, limesema shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM, ambalo sasa limepata dawa mjarabu. Je, ni ipi hiyo? Ungana na Flora Nducha.
Katika kambi ya wakimbizi ya Cox's Bazar, IOM inasema uhaba wa maeneo ya kujenga madampo ndio chanzo kikuu cha kuzagaa kwa taka ngumu zinazozalishwa na wakimbizi hao zikiwemo za plastiki. Kwa kutambua tatizo hilo, Badune Luche, afisa ufundi wa programu ya huduma za maji safi na usafi WASH kutoka shirika la IOM, anasema imebidi wachukue hatua.
Due to this lack of space, IOM Cox's Bazar WASH Unit has a strategy to optimize the reuse, the reduction, and the recycling of the waste in order to limit the waste disposed in the landfill.
Kutokana na kutokuwa na maeneo, programu ya IOM ya Cox's Bazar ina mikakati ya kuzitumia tena, kupunguza na kurejelea taka hizo ili kudhibiti kiwango cha taka zinazotupwa majalalani.
Mshirika wa IOM, kampuni ya DSK, ndiyo inayoendesha programu hiyo na inakusanya karibu kilo 25 za plastiki kila siku. Lakini mchakato mzima unafanyika vipi? Badun anaeleza.
The first step is first to wash and to dry the plastic waste.
Hatua ya kwanza ni kukusafisha na kukausha taka hizo za plastiki, kisha tunaziweka katika mashine ya kuzisaga katika vipande vidogo vidogo, na baada ya hapo tunazipeleka kwenye mashine ya pili ambayo ni ya kubadili maumbile ya plastiki hizo na kuzifanya kuwa kama tambi nyembamba, na kisha tunazikatakata tena kupata chembechembe ndogo ndogo zaidi ambazo hatimaye zitawekwa kwenye mashine maalum za kuunda bidhaa zingine za mwisho tulizokusudia.
After that, we will bring the dry plastic waste in the shredder machine to cut in a very small piece. And we will bring it to the second machine, which is a granulating plastic machine. This machine will melt the small piece of plastic into kind of noodles, and we will cut again to obtain at the end some small pellets to get the final product.
Na sasa IOM ambayo imekuwa ikitengeneza bidhaa za kama vile alfabet kwa ajili ya kufundishia wanafunzi kutokana na taka hizo, kituo cha kambini hapo kinafikiria kuunda bidhaa nyingine zaidi kama vile vibao vyeusi vya kuandikia na kuanzisha mradi huo katika maeneo mengine. Na ili kuhakikisha mradi huu hauna athari kwa binadamu na mazingira, IOM imeanza kufanya tathmini, kwani mbali ya kudhibiti taka hizo, inasema ni fursa nzuri ya biashara kwa wakimbizi na jamii zinazohifadhi.
Na sasa ni mashinani, tunabisha hodi nchini Burkina Faso kwa mhudumu wa misaada ya kibinadamu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA.
Bonjour, je suis Aminata Pitroipa. Ça fait 9 ans que je travaille.
Habari, jina langu ni Aminata Pitroipa. Nimekuwa mhudumu wa kibinadamu kwa miaka 9 na kwa miaka 2 sasa nimekuwa nikifanya kazi ya afisa wa masuala ya kibinadamu wa OCHA katika jimbo la Saint Renaud hapa Kaya. Kama tunavyofahamu, Burkina Faso inakabiliwa na dharura kubwa ya kibinadamu. Jimbo la Saint Renaud leo hii linahifadhi zaidi ya wakimbizi wa ndani 463,000 na asilimia 40 ni wakimbizi wa ndani jimboni hapa.
Hapa OCHA tunajitahidi kusaidia na kuratibu mikakati na tunasaidia kuratibu mikutano ya sekta mbalimbali. Pia anatumia muda mwingi kwenda mashinani kukutana na jamii za watu waliotawanywa na zile zinazowahifadhi.
Rencontrer les personnes déplacées internes et les communautés d'accueil.
Shukrani sana Aminata kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini unakumbuka vile vile ukitaka kutupata kupitia kwenye wavuti wetu tembelea news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN. Na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews unayopakua Apple Store na Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.